Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'da. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dada zangu katika iman, tutaendelea na darasa yetu kuhusu pepo na neema zake kwa waja wema, sehemu ya pili. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Quran Suratul Kahf aya ya 110, faman kana yarju liqaa rabbih falyamal amalan salihan, anayependa kukutana na jazaa ya Mola wake, yani pepo, na afanye vitendo vizuri. Dada zangu katika imani, lengo la kila Muislamu katika dunia hii ni kufika au kupata pepo katika maisha ya akhera. Na wakati kila mmoja wetu anataka tikiti ya kwenda peponi, sio wengi wetu tunajua mengi yani kuhusu janna. Kwa mujibu wa hadithi iliyopokelewa na Ubada radhiallahu anhu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema pepo ni ya kweli na jahannam yani moto ni ya kweli. Itakuwa na haki ya kuingizwa na Allah subhanahu wa ta'ala peponi kupitia milango minne yani anayoitaka kwa sababu ya matendo mema. Hadithi hii imepokewa na Imam Bukhari na ni hadith 3180. Dada zangu katika imani, kuingia yani kwa Waislamu peponi kupitia milango hii minane ya pepo kunatokana na mambo mengi. Muhimu zaidi kati ya hayo ni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kusalimika na kusalimu amri yake Allah subhanahu wa ta'ala kikamilifu. Maelezo ya milango nane ya janna, dada zangu katika iman, ni kama ifuatayo. Ama mlango wa kwanza wa pepo, dada zangu katika iman, ni babu sala. Ni mlango huu unawaruhusu wale watu kuingia peponi ambao walikuwa wakishika wakati na wasikivu katika swala zao, na walikuwa wanyenyekevu kadhalika katika swala zao, wakiswali kwa wakati ufaao na wanyenyekevu katika swala zao. Allah subhanahu wa ta'ala aliahidi malipo makubwa kwa wale walioswali kwa ikhlas na iman, na mlango huu utakuwa ni utimilifu wa ahadi hii kama alivyosema mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratul Baqara aya 277, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, innal ladhina amanu wa amilu ssalihati wa aqamu ssalata wa atu zakata lahum ajruhum inda rabbihim wala khawfun alayhim wala hum yahzanun, yani hakika wale walioamini na kufanya vitendo vizuri na kusimamisha swala na kutoa zaka, wao watapata ujira wao kwa Mola wao, wala haitakuwa hofu juu yao, wala hawatafanya nini, wala hawatahuzunika. Dada zangu katika imani, ama mlango wa pili wa pepo ni babul jihad. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an aya ya 193 katika Suratul Baqara, waqatiluhum hatta la takuna fitnatun wa yakuna ad-dinu lillah fa in intahaw fala udwana illa ala adh-dhalimin, piganeni nao mpaka yani kusiwepo tena fitna na mpaka ibada ikubaliwe kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini wakikoma basi hakuna uadui ila kwa madhalim. Dada zangu katika imani, wale Waislamu waliojitolea maisha yao katika njia ya Uislamu kupitia jihad wataingia peponi kupitia mlango huu. Mfano wa Waislamu waliojitolea, dada zangu katika imani, katika maisha yao katika Uislamu kupigania jihad ni tunaopata katika kisa cha sahaba huyu mwema Saad al-Aswad as-Sulami radhiallahu anhu. Dada zangu katika imani, sahaba huyu hakuwa na cheo chochote miongoni mwa watu, hakuwa na mali wala pesa. Hapo kabla alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kuwa, je, nikikumbatia Uislamu mimi pia nitaenda peponi?
Akajibu Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwambia ndio. Akauliza tena, ni nini cheo changu peponi? Akajibiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa utapata kama yani atakachopata Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu, Umar bin Khattab radhiallahu anhu na maswahaba wote waliobakia. Akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, hivi kwa nini hakuna aliye tayari kunipa binti yake nimuoe? Mtume sallallahu alaihi wasallam akauliza, je, Ammar bin Wahab mmoja wa viongozi wa Madina yuko hapa? Akajibiwa, hapana ya Rasulullah, hayuko hapa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Saad radhiallahu anhu, nenda nyumbani kwa Ammar na umweleze kuwa nimekutuma kwake kuhusu wewe kumposa binti yake. Saad radhiallahu anhu akaenda huku akiwa na hofu kidogo, kwani Ammar alikuwa ni kiongozi maarufu na mwanawe au binti yake alikuwa kadhalika akisifika kwa uzuri wake na tabia yake. Akafika kwake kwa Ammar, na baada ya kufunguliwa mlango akasema, ya Ammar, yani nimetumwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam nije kumposa binti yako. Ammar kwa mshangao akamuuliza, wewe hivi huelewi mimi ni kiongozi wa Madina? Hujui kama binti yangu anajulikana kwa sifa nzuri na urembo wake? Tafadhali toka nenda zako. Dada zangu katika imani, wakati haya yakijiri, binti yake Ammar alikuwa akisikia yani maongezi yao, akasema kumwambia babake, baba subiri, hii ni ombi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtume wa Allah. Sisi tutakuwa nani tukiwa wenye kukataa ombi lake? Akamweleza Saad radhiallahu anhu, nenda akamwambie Mtume yani sallallahu alaihi wasallam, niko tayari kuolewa na wewe. Yani yule binti wa Ammar akamwambia Saad radhiallahu anhu, nenda akamwambie Mtume sallallahu alaihi wasallam, niko tayari kuolewa na wewe. Basi nikaha ikafanywa kwa makubaliano ya mahari yani 400 dirham, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akamjibu kuhusiana na mahari hiyo, kwa kuwa Saad alikuwa ni mtu hana lolote. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamjibu akamwambia kuhusiana na mahari ya huyo binti ambaye kwamba alitaka kumwoa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, nenda kwa Ali radhiallahu anhu na Uthman radhiallahu anhu na Abdurrahman bin Auf radhiallahu anhu, waambie wakupe dirham 200 na ziada. Baada ya kumaliza mipango ya kulipa mahari na kufunga ndoa, Saad radhiallahu anhu akaona ni kheri, yani zile ziada ya dirham iliyobaki aende sokoni amnunulie zawadi mke wake. Bas akiwa hapo sokoni alisikia mwito wa jihad alqital, akasema, Mola wa mbingu na ardhi, nitanunua kile ambacho kinakuridhisha wewe. Kisha akaamua akanunua panga na farasi badala yake, badala ya kumnunulia mke wake zawadi. Kisha akajifinika uso wake akaelekea vitani, kwa sababu alielewa laiti ataonekana na Mtume sallallahu alaihi wasallam ataulizwa anafanya nini, na ndio mwanzo ameoa. Bas akiwa hapo vitani, maswahaba wakawa wanaulizana, ni mtu gani huyu? Mbona sura yake ni geni, yani ni strange. Ali radhiallahu anhu akawaambia amekuja kupigana, basi mwacheni. Mara akaanguka kutoka juu ya farasi wake. Alipoinuka akafanya kuvuta yani mikono ya shati yake. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomuona na akaona ile mikono yake akasema, Saad, ni wewe? Akajibu, ndiyo ya Rasulullah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Saad, hakuna makazi yako isipokuwa ni peponi. Hapo Saad akazidi kupigana nguvu ya kupigana, na ikasikika habari uwanjani kuwa Saad amefariki. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akamkimbilia Saad na akashika kichwa chake kwenye mapaja yake huku akibubujikwa na machozi akimbusu Saad. Kisha baada ya muda mfupi akatabasamu na kuondoka. Maswahaba walioko wakashangaa, wakamwambia, ya Rasulullah, tumekuona ukifanya jambo ambayo hukulifanya kabla, umelia, umetabasamu, kisha umeondoka. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kuambia maswahaba, nililia kwa kuondokewa na sahaba wangu kipenzi Saad, ila baada ya kuona cheo chake mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, amefikia haudh, Maswahaba wakamuuliza ni nini haudh? Wakamuuliza Mtume ni nini haudh? Akasema ni maji ambayo nitapewa mimi, maji matamu kuliko asali na meupe kuliko maziwa, na yeyote atakayeinywa hatokuwa na kiu abadan. Maswahaba wakamuuliza kwa nini uligeuka ya Rasulullah? Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kuambia masahaba, niliona wake zake wa peponi wakimkimbilia kwa hamu. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akawatuma masahaba wapeleke farasi wake na upanga wake kwa mkewe, kwani ndicho kilichobaki katika mali yake. Na hivyo ndivyo Allah subhanahu wa ta'ala alivyomuinua cheo chake sahaba Saad al-Aswad Asulumi radhiallahu anhu mbele yake na kuipata mlango wa pepo ujulikanao kama Bab al-Jihad. Hakika cheo kinachomfaa bin Adam ni cheo chake mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akasoma Mtume sallallahu alaihi wasallam dua hii, rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Dada zangu katika imani, ama mlango wa tatu wa pepo ni babu aswadaqa, yani mlango huu unaingia wale yani waumini tu ambao walikuwa wanatoa sadaka katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na mfano mzuri tunaupata kwa sahaba Uthman bin Affan radhiallahu anhu alivyojitolea kwa hali na mali katika vita vya Tabuk, ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala aliviita vita hivyo saatul usra, yani vita ambayo ilikuwa ina uzito mno na hali ilikuwa ngumu sana. Na punde tu Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotangaza tu kuwa yeyote yani alionayo katika sadaka na atoe ili tusaidiane katika kuliandaa jeshi la Kiislamu kupigana vita dhidi ya Warum. Uthman bin Affan radhiallahu anhu, dada zangu katika iman, alitoa kiasi kikubwa cha fedha na ngamia ili kuliandaa jeshi la Kiislamu mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, falyamal Uthman ma shaa ba'da al-yawm, yani akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, Uthman afanye chochote atakachofanya baada ya leo, hata akifanya nini Allah ashamsamehe baada ya hivi alivyovifanya, kwani takriban jeshi mzima la Kiislamu aliliandaa Uthman bin Affan katika vita baina ya Waislamu na Warumi. Dada zangu katika imani, mlango wa nne wa pepo ni Babu Rayyan. Utaingia dada zangu katika imani katika mlango huu watu waliofunga kwa ikhlas na kupata baraka za Allah subhanahu wa ta'ala. Imepokewa kutoka kwa Sahal radhiallahu anhu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, peponi kuna mlango unaoitwa Ar-Rayyan ambao walikuwa wakifunga kwa ikhlas wataingia siku ya Kiyama, na hawataingia humo ila wao. Watasema wako wapi? Yani kutasema wako wapi waliofunga? Watasimama na hakuna atakayeingia humo ila wao. Wakishaingia itakuwa yani itafungwa mlango ule na hakuna mtu mwingine atakayeingia. Hadithi hii imepokewa na Imam Bukhari na ni hadithi namba 1763. Dada zangu katika iman, mlango wa tano wa pepo ni babu al-Hajj, na watakaoingia katika mlango huu ni wale waliofanya ibada ya haji. Na mlango wa sita wa pepo ni baba al-iman. Watakaoingia katika mlango huu ni wale ambao walikuwa imara katika imani yao kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wakayaamini maamuzi yake kwao na wakaishi maisha ambayo yalikuwa ni ya utekelezaji wa amri yake Allah subhanahu wa ta'ala. Ama mlango wa saba ni bab al-qadhimin al-ghaidh wal-afina 'anil nas. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Quran Surat Al-Imran aya ya 134, alladhina yunfiquna fi s-sarrai wad-dharrai wal-kadhimina al-ghaidha wal-'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin, ambao hutoa katika hali ya wasaa na katika hali ya dhiki na wazuiao yani ghadhabu na wanawasamehe watu wafanyao wafanyiao ihsan, na Mwenyezi Mungu anawapenda wafanyao nini? Ihsan.
Dada zangu katika imani, watakaoingia katika mlango huu wa pepo ni watu ambao walikuwa wakithibiti na kuzuia hasira zao na wakawa wanawasamehe waliowakosea. Watapata bahati ya kuingia peponi kupitia mlango huu wa Bab al-Kadhimin al-Ghaidh wal Afina anin nas. Na mlango wa nane ni Babu adh-Dhikr. Waumini, dada zangu katika imani, ambao mara kwa mara walikuwa wakimkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala na kufanya dhikri, wataruhusiwa kuingia peponi kupitia mlango huu wa Bab adh-Dhikri. Dada zangu katika imani, hizi ndizo milango minane ya pepo zilizoandaliwa kwa waumini wacha Mungu. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratu Ra'd aya ya 23 hadi 24 kuhusiana na malipo mema kwa waumini. A'udhu billahi baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Jannatu adnin yadkhulunaha wa man salaha min abaihim wa azwajihim wa dhurriyyatihim ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم والملائكة يدخلون عليهم من كل باب salamun alaykum bima sabartum fa ni'ma uqbad dar. Mabustani ya milele wataingia wao pamoja na waliofanya wema miongoni mwa wazee wao na wake zao na kizazi chao, na malaika watawaingilia katika kila milango, watawaambia salamun alaikum, amani iwe juu yenyu, kwa sababu mlisubiri katika kufanya mema na kuacha mabaya na mkastahamiliana mkakaa vizuri na wenzenyu. Basi ni mema yaliyoje matokeo ya nyumba ya akhira kwa wanaomcha Mwenyezi Mungu. Dada zangu katika imani, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie sote kama Waislamu, atusamehe madhambi zetu na atujalie sote kama Waislamu kuhimizana mema na kukatazana maovu, ili tupate milango hii nane ya pepo na kadhalika tupate kufaidika katika neema, tuwe miongoni mwa wale watakaofaidika katika neema za pepo kadhalika. Shukran jazila wa barakallahu fikum.